Hi everyone, karibuni kwenye Pepe Channel. Sasa leo nataka kuongelea masaibu na vikwazo kidogo kidogo tu yenye unaweza ukaamka asubuhi upatane nayo katika ya Gulf. Watu wenye wanafanya Gulf. Unaweza kuwa ulikuwa tuna furaha yako mzuri, unakuta maybe boss wako amekuharibia siku. Cause hawa watu siwezi sema ni kama Wakenya, hawa watu wanaongeanga shit. Na yeye anakuongelesha shit, yeye anafikiria ati wewe umezoea. Unajua wao kwa wao wenyewe wanapenda kushautiana, kugombana wenyewe kwa wenyewe. Sasa ni kama wanaonanga pia sisi Afrika tumezoea hiyo tabia ya mtu amekuongelesha vile anataka. Anasahau sisi tunakuanga na ile utaboeka maybe na kukuwa na expect uboeke ama nini. So kabla urekebishe huyo mtu arudi kwa line yenye wewe unataka, mtasumbuana ama itakubidi wewe mwenyewe umezoea. Hiyo ni kawaida inakuanga. Na that's why unakutanga watu wengi wakikuja Gulf wanasema, oh, niliteswa, nilikuwa nafanyiwa, nilikuwa nafanyiwa. Waarabu wako hivyo. Mtu asikudanganya tu, oh, Saudia ndio watu wanateswa, oh, ukienda Iraq watu wako sawa. Hapana, Gulf wote, provided una deal na Mwarabu. Mwarabu hajui kuongea. Mwarabu anaongeanga tu aongee. Unaona tu ule mtu anaropokangwa tu aropokwe tu, bora amesema kitu imuondokee. Anasahau wewe mwenye amekwambia hiyo kitu imebaki kikuuma. Na ndio nakutanga wengi wetu tunatamani hata mtu arudi tu na hiyo dakika, urudishwe tu kwa ofisi. Unaona? But pia tena mtu narudingi na nyamaza, unahesabu, kwenye mimi nilitoka, mimi ndo najua shida zenye zilinifanya nikapanda ndege nikakuja kufanya kazi Gulf. Inakubidi tena unatulia, unavumilia, unasema, kama saizi nikiweza rudishwa, for example saizi nikiweza ambiwa na kurudisha kwa ofisi. Pale kwa ofisi ukiwa ukijua kuna kazi yenye iko pending ati ilikuwa inakungojea anytime ukirudi kwa ofisi unaenda kupata hiyo kazi, hapana. Itakubidi umeenda umekaa kama 1 week, 2 week, 1 month, na saa zingine uende ubahatike na upate kazi na hiyo siku. So kazi za Gulf mimi naweza taka kuambia wasichana wengi wenye wanafanya kazi Gulf, wenye ndio tunapenda kucomplain. By the way, complaining sisi wa Kenya tunapenda kucomplain, na sisi si wa Kenya peke yetu, watoto wenye wanafanya kazi Gulf. Juu hii kucomplain yetu, by the way, tuna complainingi kwa sababu unakutanga unapiganga hesabu, ningekuwa Kenya maybe ningeenda nifanye kazi ya 200 hivi ama 300 na nirudi nyumbani nikiwa na amani yangu ya roho. Kitu yenye huwa tunasahau ni hiyo. Unasahau zile Kenya pesa za Kenya, ndio Kenya yetu tuna pesa, lakini hiyo kumaintain hizo pesa ndio inakuanga shida. Unakutanga end month imefika, ndio umepata pesa hata maybe hata zaidi ya yenye unalipwa huku Gulf, lakini kumaintain ile pesa hata ujiwekee ka saving inakuanga shida kwa wengi wetu. That's why unakutanga wengi wetu tunaamua kwenda Gulf. Juu Gulf maybe ukishika hiyo pesa ikiwa mingi mara moja, utaweza kujibudget wewe mwenyewe, ujue nitaweka kidogo, nitakula kiwango gani juu umepata hiyo pesa mara moja. So kila mtu anajua shida zenye zilimleta Gulf. Wasichana wenzangu, kazi ya Gulf ni kuvumilia, ina masaibu yake. Kazi ya Gulf iko na masaibu mingi mingi tu sana sana mingi, si ati naweza sema ati hapana ni raha, hapana. Ndio ni raha kwa madakika. Kabla siku ishe mnaweza kuwa umepitana na bosi wako karibu hata mara 5. Unaona? But wewe juu unajua kenye ilikuleta Gulf, inakubidi unavumilia, unasema bora siku zinaenda, si uko hapa forever, siku zinasonga. Unaona? Unakutanga umekasirika, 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 unasema goja nikilipwa nitatoka nitabadilisha nyumba. Unakuta ukilipwa zile pesa, utamu ya pesa, hata unasahau kumbe nilikuwa nimesema nikilipwa nitatoka kwa hiyo nyumba. Yeah, acheni tuvumilie my friend. Tuvumilieni, tuvumilieni, tufanye kazi, tutafutie watoto wetu. Watoto wetu ndio walitufanya tukapanda ndege tukakuja kuwatafutia na familia zetu. So, msi give up. Tukaze kamba, tuendeleeni na kazi. Kazi lazima tuifanye. Maisha iwe ngumu, iwe rahisi, kazi lazima tufanye. Wanahamamu hoye. Please subscribe katika channel yangu. Hiyo ndio support yenye unaweza ukanipia. Like, comment, acha comment yako hapo. Mwenye ataona niko na makosa, kama nimekosea mahali, kunirekebisha sio mbaya, ndio next time nijue vile nitarekebisha. Nawatakia muwe na wakati mwema. Mungu anawapenda na muendelee kuvumilia katika kazi zenu, na Mungu wa amani awabariki.
Awabariki.